Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. OSTV Tanzania.
Habari mtazamaji wa OSTV, karibu katika OSTV magazeti na kusomea vichwa vya habari vilivyoandikwa katika magazeti ya leo tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwananchi ninaloanza nalo hapa katika ukurasa wake wa juu kabisa imeandika Ndugai yaipa Chadema masharti mazito, ni baada ya kuacha kuhudhuria vikao kwa madai ya kujiweka karantini siku 14, ataka wote wapimwe korona, wakirejea bungeni warudishe posho. Utaisoma habari hii kupitia ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi. Vile vile gazeti hili limeandika mbunge mbaroni akidaiwa kukutwa na nyara za serikali. Mbunge gani? Utasoma habari hii kupitia ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Nikigeukia gazeti Majira lenyewe limeandika spika wa bana mbavu wa bunge wa Chadema awataka warejeshe shilingi milioni 110 walizolipwa, vinginevyo kupelekwa kwa AG. Makonda atishia kuwakamata Zitto acharuka. Ukurasa wa 4 gazeti Majira limeandika undani wa habari hiyo. Mbunge CCM adaiwa kukutwa na bunduki 10. Ukurasa wa 4 pia gazeti hili la Majira limeandika undani wa habari hiyo. Upande wake gazeti la Rai lenyewe limeandika taa mchungu kofia mbili CCM, viongozi waruhusiwa kugombea ubunge udiwani, wapewa masharti magumu na chama kuelekea uchaguzi mkuu. Ukurasa wa 2 utasoma habari hiyo. WHO yakaribisha dawa ya korona kutoka Madagascar, ni habari pia ambayo utaisoma kupitia ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Rai asubuhi ya leo. Mtanzania lenyewe limeandika spika atoa masharti magumu Chadema, ni ukurasa wa 4 utaisoma habari hiyo. Makanisa yatoa mwongozo mpya wa ibada katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Kwa upande wa gazeti Nipashe limeandikwa mbunge CCM baroni kwa tuhuma za ujangili, polisi wadai kunasa chumbani kwake bunduki 16 na risasi 536, nyama inayodaiwa ya wanyamapori kilo 35. Utaisoma habari hii kupitia ukurasa wa 2. Adaiwa kumuua mama kwa panga kisa ugumu wa maisha, ni habari utakayoisoma kupitia gazeti hili la Nipashe. Ndugai aagiza wabunge watoro warejeshe posho. Utaisoma habari hii kupitia ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa gazeti Uhuru limeandika Mbowe maji shingoni. Ni kuhusu nini? Utasoma pia habari hii kupitia ukurasa wa 2. Ndugai ya wataka waliogoma kurudisha posho, pia ni katika ukurasa wa 2 utasoma habari hiyo. Lakini vile vile gazeti hili la Uhuru limeandika mimea 7 safi kujifukiza, ni hii hapa. Katika ukurasa wa 3 utaipata mimea hiyo 7 kwa ajili ya kujifukiza katika gazeti hili la Uhuru. Gazeti Tanzania Daima limeandika Makonda achafua hewa, atumia lugha chafu kuwashambulia wabunge Chadema, Zitto Msigwa wamtolea uvivu, wajibu mapigo. Ukurasa wa 4 gazeti Tanzania Daima limeandika mbunge CCM anaswa na nyara za serikali. Ukurasa wa 5 gazeti la Tanzania Daima pia limeandika habari hiyo. Nikigeukia katika habari za michezo, gazeti Bingwa naanza nalo lenye limeandika Yanga yapata akili mpya kwa hesabu walizopiga Simba wajitafakari. Huko Simba ni baraa, kocha fichua siri za Mkude ajibu. Utasoma kupitia ukurasa wa 2 habari hizo katika gazeti la Bingwa. Kwa upande wa gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika wachezaji Yanga watema mikwara, Papi aonyesha vidole viwili. Ukurasa wa 2 utasoma habari hiyo kupitia gazeti la Mwanaspoti. Mtihani Simba Yanga upo hapa kuhusu nini? Ukurasa wa 2 gazeti la Mwanaspoti limeandika habari hiyo kwa undani zaidi. Na mtazamaji, na haya ni kwa ufupi tu katika vichwa vya habari katika magazeti ya leo. Kwa undani wa habari hizi na nyinginezo nyingi, ukinunua nakala ya gazeti lako mojawapo utasoma kwa undani zaidi. Asante kwa kutazama OSTV Magazeti na kukaribisha kusubscribe Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka.
Asante kwa kutazama OSTV.